Mtazamaji wa PDK Generation, leo tutakwenda kuzungumza kuhusu utafiti ambao ulifanywa na watafiti wa hapa hapa Tanzania kwenye eneo la antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Utafiti huo ulifanyika katika hospitali za rufaa za mikoa, ulihusisha takriban wagonjwa ambao walipewa dawa kama 600 hivi, na kuna matokeo ambayo waliyapata hawa watafiti, ambayo matokeo hayo kwa kiasi kikubwa hayakuwa mazuri ukilinganisha na viashiria ama indicators ambazo wao walitumia. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ni nini ambacho walishauri kifanyike baada ya kufanya utafiti huu na kupata matokeo ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa sio mazuri kulingana na indicator ambazo wao walitumia, nini ambacho wanashauri kifanyike. Utafiti huo ulichapishwa katika jarida la kisayansi la JACC Antimicrobial Resistance na ulifanywa na mtafiti ambaye ni Judith Constantine kwa kushirikiana na wenzake. Yeye ndio first author na ndio tuko naye hapa katika makala hii. Kwa hiyo atakwenda kutuambia baada ya kupata matokeo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa sio mazuri, ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Dada Judith, karibu sana. Kwa faida ya mtazamaji unaweza ukajitambulisha tafadhali, alafu tukaendelea na mahojiano yetu.
Asante sana. Mimi naitwa Judith Constantine na ni famasia, lakini pia ni mwalimu katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili chini ya School of Pharmacy kwenye idara ya Pharmacognosy.
Asante sana. Sasa unaweza kutuambia sasa, baada ya utafiti kukamilika, najua kuna baadhi yameandikwa kwenye hii paper, lakini kuna mengi ambayo kulingana na requirement au mahitaji ya hii journal, kuna vitu inawezekana havikuweza kuapia humu. Sasa ningependa ukawatueleze kwa ufupi na kwa lugha rahisi, baada ya kupata matokeo yale ambayo mengi ulitueleza kwamba hayakuwa mazuri kulingana na zile indicators, ni nini sasa kinatakiwa kufanyika?
Asante sana. Ya, kutokana na kwamba matokeo hayakuwa mazuri, hiyo ni wazi kwamba kuna program inaitwa Antimicrobial Stewardship Programs.
Naam. Okay.
Hizo zimedesainiwa kwa ajili ya kusaidia matumizi mazuri ya antibiotic. Na kwa staili hii inaonekana ni kwa kiasi gani labda hazitumiki sana kwenye baadhi ya hospitali tuseme.
Okay. Na hiyo imenileta kwenye kitu kimoja katika ile National Action Plan for Antimicrobial Resistance ya mwaka 2023-28, sababu ya kwanza ilikuwa 17 mpaka 22, and then serikali kupitia Wizara ya Afya wametoa ile ya kuanzia 2023 mpaka 2028, National Action Plan for Antimicrobial Resistance. Wamesema kwamba moja ya vitu ambavyo walisema mle ni kwamba wanakwenda ku strengthen na kuzi roll hizi antimicrobial stewardship programs katika hospitali za rufaa za mikoa, maanake mpaka level hiyo ya hospitali za rufaa za mikoa na baadhi ya hospitali za wilaya ambazo watazichagua. Kwa hiyo kumbe ni kitu ambacho na nyinyi mmekuta kule kuna haja ya kufanya hivyo.
Bila shaka.
Aha, hizo program ni vitu gani vinafanyika ndani ya hizo program?
Kwa hizo program ili ziweze kufanikiwa, kitu kikubwa sana ni kufanya awareness kwa watumishi wa afya katika maana ya elimu na kuimarisha therapeutic committees.
Naam. Aha. Okay.
Therapeutic committees
Zile kamati za dawa na tiba tuseme kwa Kiswahili au kwa Kiingereza Medicine and Therapeutics Committee za facility husika, sio?
ya kamati za dawa na tiba za facility husika. Kama kila taasisi ya afya, kila facility ikiwa na therapeutic committee ambayo ni imara, maana yake inaweza, kwa sababu therapeutic committee inaongozwa na famasia, si ndio?
Okay, ndio katibu wa hiyo kamati.
Ehe. Kwa kama dawa inatoka, kama cheti cha dawa kinatoka kwa daktari mpaka kifike kwa mfamasia ndipo mgonjwa apewe dawa, maana yake hiyo kamati itakuwa ina taarifa nyingi sana zinazoweza kusaidia hii antimicrobial stewardship program ikawa na nguvu katika maana ya kushauriana, wanakuwa na uwezo wa kuweza kutoa elimu na kuambia tufanye hiki, hiki tusifanye, kwa sababu lengo letu ni hili hapa.
Okay.
Kwa hiyo wakikutana katika vikao vyao vile, bila shaka vya hiyo kamati ambayo mfamasia ndo katibu, lakini mwenyekiti pia ni huyo mganga mkuu wa kituo husika pamoja na wajumbe wengine kutoka maabara. Nafikiri na wataalamu wa maabara pia wana jambo lao la kufanya hapa.
Wanatakiwa kwa hii therapeutic committee, kwa sababu inahusisha watu wote hao, ukiwa wanazungumzia maabara sasa, naweza nisiseme kwamba maabara wana shida sana, huenda labda hospitali hazijawezeshwa kwa kiasi fulani, maabara hazijawezeshwa kwa kiasi fulani, kwa sababu ikiwa daktari ataniambia nenda kafanye sensitivity test, sensitivity ni pale ambapo mgonjwa labda tuseme ana bakteria, si ndio?
Ehe, Naam. Aha. Okay. Aha. Aha.
Labda ni ugonjwa kama ana gonorrhea, ana urinary tract infections, ana nini. Tunataka sasa tumpe dawa gani?
Okay.
Ndiyo, tuna dawa A, B, C. Tuna first line yetu ni hii, lakini je, inamfaa huyu mgonjwa? Kwa maabara itaingia hapo kwa kufanya sensitivity test.
Test.
Lakini sasa kama haijawezeshwa, maana yake haina hadhi au kiwango, haijafikia uwezo wa kufanya hiyo sensitivity test, maana yake mgonjwa sasa atatibiwa empirically au atatibiwa bila kuangalia kama dawa anayopewa wadudu wake wana usugu kuielekea au hawana. Kwa hiyo moja kwa moja hii therapeutic committee inatakiwa kufanya kazi kwa nguvu ili kuleta mambo sawa, lakini pia na serikali kuangalia namna ya kuwezesha hizo maabara ili waweze kufanya.
Ah, okay. Aha, okay. Kwa hiyo kuna haja ya hawa wataalamu wote kukutana kwa sababu hata maamuzi ya labda, kwa sababu wakati mwingine fedha inakuwa ni kidogo, kwa hiyo katika kuamua nini cha kununua, hii kamati ya elimu ikishatolewa, nafikiri inakuwa itawawezesha wao kuweza kuamua kwamba sasa bwana, kuna haja ya kununua labda reagents kwa ajili ya kwenda kufanya culture and sensitivity test kwa sababu ya hili tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa, kwa sababu labda awali halikuwa kubwa, lakini sasa hivi ni kubwa.
Kabisa.
Mtu anaweza akatumia dawa mara 20 hizo hizo na haponi, kumbe kuna vitu tu havijafanyika. Wakijaribu kuangalia sensitivity ya hizo bakteria kwa hizo dawa wanakuta labda hamna. Kwa hiyo wanaweza kumpa ambayo inamfaa zaidi kwa kufanya hiyo culture and sensitivity test.
Ni kweli kabisa.
So hata katika kuallocate hizo pesa, nafikiri ni jambo zuri umeraise kwamba angalau elimu ikatolewa, hizo kamati zikafanya kazi, zikaona hali halisi ilivyokaa, wanaweza wakatenga sasa pesa kwa ajili ya kununua reagent za kufanya hiyo culture and sensitivity test.
Hiyo kazi. Kweli. Na ni muhimu sana kwa sababu tunakoelekea tafiti zinaonyesha kwamba mpaka inafika 2050, 2040 na ngapi,
Aha.
tusipoangalia kwa makini usugu wa vimelea utaua watu wengi sana, mamilioni ya watu kuliko kawaida.
Aha.
Kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu sana kushughulika nacho ikiwa hatutakuwa responsible
Okay, na hii watu wengine wameita ni kama silent pandemic ama ni janga fulani ambalo
kabisa. Ni janga moja kubwa sana.
linakuja ambalo ni kubwa na wengi hatutaki kuliona au kulizungumza waziwazi, lakini ni janga kubwa sana kufikia mwaka umesema 2050 tusipochukua hatua.
2050, 2040, tusipochukua hatua mamilioni ya watu yatakufa, watakufa sana kwa sababu ya usugu.
Kwa hiyo maanake kuna haja ya kuimarisha hizi program za antimicrobial stewardship katika vituo, katika wilaya, katika mikoa na hata katika ngazi ya taifa bila shaka. Okay, recommendation nyingine yoyote labda ili kuimarisha hizi programs?
Kitu ambacho ningependa sana ni kukumbushana.
Okay.
Ndiyo, tuna hiyo antimicrobial stewardship program. Unaweza ukaongea kabisa na mtumishi wa afya anajua kwamba hicho kitu kipo, lakini huenda mtu akapewa training kama leo akaanza kupractice ndani ya wiki moja akaacha tena akarudia maisha yake ya kawaida, kwa sababu sisi we tend to forget, tunasahau kirahisi.
Naam. Aha. Okay. Aha.
Kwa sababu hiyo sasa inabidi tukumbushane tena na tena.
Aha.
Hilo ndo jambo la msingi,
Kwa hiyo mara kwa mara tuendelee kukumbushana,
tukumbushane tena na tena, na mtu asijisikie vibaya eti kwa sababu si famasia hawezi kunishauri au nesi hawezi kunishauri. Hapana, tufanye kazi kama timu.
au mtaalamu wa maabara aweze kunishauri
Au mtaalamu wa maabara hawezi kunishauri, hapana.
au daktari aweze kunishauri.
Au daktari aweza akaniambia mimi cha kufanya.
Okay.
Tufanye kazi kama timu. Lengo kubwa ni kumsaidia Mtanzania na sisi wenyewe.
Okay. Kwa sababu na sisi at some point tutaumwa vile vile.
Na sisi wenyewe. Sisi ni wagonjwa pia, wagonjwa tunaotembea.
Okay. Basi nakushukuru sana dada Judith, labda neno la kuwaajia watazamaji wa PDK Generation.
Nawashukuru sana watazamaji wa PDK Generation kwa kuendelea kutazama, lakini kuna kitu ambacho ningependa kumwelezea Mtanzania wa kawaida kabisa.
Naam.
Tukiachana na huu utafiti, kwa sababu vimelea hivi, usugu wa hivi vimelea unaanzia nyumbani kwa Watanzania walio wengi.
Okay.
Kuna Watanzania wamezoea kununua antibiotics kuwapa kuku, kuwapa wanyama wao wa nyumbani, na bado mtu huyo huyo akale mayai, mtu huyo huyo akale nyama ya hiyo kuku, mtu huyo huyo akanywe maziwa.
Kuwapa wanyama wengine.
Unaweza ukajikuta ndio tumesema tutafanya sensitivity test. Unafika hospitali dawa zote zimekukataa kwa sababu umekuwa ukila dozi kidogo kidogo kupitia hizo nyama na kuku kwa nyumbani.
Utaenda wapi? Okay.
Sio ukasema hospitali haitibu, wataalamu siku hizi hawajui. Hapana, sisi sote tunatakiwa kupambana kuhusu jambo hilo nyumbani kwako, wakati wataalamu wakifanya kazi yao.
Okay.
Tusaidiane katika hilo.
Kwa hiyo kiufupi hapo umemaanisha tutumie ile One Health approach.
Kabisa.
Yaani tuzingatie, sawa, huu utafiti wamefanya kwenye hizi hospitali kwa kuangalia hizo dawa, lakini hilo tatizo lina mambo mengi, ni multifactorial.
Kabisa.
Kwa kuna habari ya wanyama, kuna habari ya mazingira hapo amezungumza. Kwa hivyo mtazamaji wa PDK Generation, kuhusu hizi antibiotics tuwe nazo makini sana, especially kuna machapisho kadhaa yameonyesha zinatumika pia kwa wanyama, hata kama samaki pia wengine wanatumia kule. Kwa haya yote ndio yanakuja kuleta usugu wa vimelea hivi dhidi ya dawa. Kwa hivyo jitihada zinatakiwa kufanyika katika kila engo, ambayo hiyo kwa sasa hivi inaitwa One Health Approach. Tunatumia One Health Approach kwa maana ya kuanzia kwenye afya ya binadamu, afya ya wanyama pamoja na mazingira. Mtazamaji, bila shaka kuna kitu umekipata hapo, na tutakutana katika makala nyingine tukizungumza jambo jingine la kiafya. Kwa hivyo hakikisha umesubscribe kwenye channel hii. Ukiwa na swali tuandikie sehemu ya comment, na kama umeipenda usisite kulike. Bye bye kwa sasa.